Of course mimi naitwa Foby, ni mwanamuziki lakini pia mwandishi wa muziki wa kizazi kipya. Inawezekana mimi nikawa mzalendo namba moja Tanzania kwa kupenda timu ya taifa, kwa sababu niliamua kuingia studio mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yeyote na kufanya nyimbo za timu ya taifa. Nilianza kufanya Taifa Stars Anthem, nikafanya Twiga Stars Anthem ya wadada wetu, lakini pia nikafanya TSA Tanzania Sports Anthem kwa ajili ya michezo yote nchini Tanzania. Lakini hii yote nilikuwa nasukumwa na jitihada za mheshimiwa wetu Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lile goli la mama, mimi naliita GLM, goli la mama, lilinishawishi sana kuingia studio kutengeneza nyimbo kama hizi, kwa sababu nilikuwa naona anatoa hamasa, lakini pia Watanzania tunatakiwa tuwe wazalendo zaidi, na ndio maana nikatengeneza nyimbo kama zile za kizalendo ili tupende timu yetu ya taifa, tupende timu zetu za taifa, tusapoti. Ilikuwa inaniuma roho nikiona timu za wenzetu wakiwa wanatoka mavyumbani wanaimba nyimbo zao, wakiwa wanafanya nini, yani wako proud na nchi yao. So Watanzania, mimi nawaomba siku ya tarehe 4 tujae uwanjani tukaisapoti timu yetu ya taifa. Ile ndio nembo yetu. Yani wewe ni Mtanzania, there is no way ukabadilika. Wewe ni Mtanzania, so you have to support your country. Tuende uwanjani tujae. O Taifa Stars timu yangu, oh oh oh, na nalipenda soka, oh oh oh, Tanzania nchi yangu, oh oh oh, napeperusha bendera, oh oh oh, oh oh oh, oh oh oh, oh oh oh, oh oh. Nipo tayari kuvuja jasho, nichomwe jua kali kwa ajili yako. O Taifa Stars, ni muda wako, ushindi ni wako. Let's go and get it. Hoa hoa hoa, hoa hoa hoa, hoa hoa hoa, hoa hoa. Asanteni sana, naomba Tanzania tujae pale.
Ah. Kaka ushajipata?